Duniani kitu kinachoongoza kwa watu wengi kufa kwa mara moja ni vita. Kitu cha pili kinachofuatia kwa watu wengi kufa kwa mara moja ni migodi. Takwimu zinaonyesha hivyo, kwa mara moja.
Kufuatia majanga kadhaa yanayowakumba wachimbaji wa madini katika migodi mbalimbali nchini, kaimu Katibu Mkuu mtendaji Tume ya Madini nchini Mhandisi Yahya Semamba amekutana na wadau wa sekta ya madini wa mgodi wa Mirerani uliopo Simanjiro mkoani Manyara kwa ajili ya kujengeana uwezo juu ya matumizi ya sheria ya muongozo wa sekta ya madini pamoja na kulinda usalama na afya za wachimbaji hao, huku akisisitiza umuhimu wa sensa ya watu na makazi ili kupanga mipango endelevu kwa maendeleo ya sekta hiyo na taifa kwa ujumla.
Wetu Samia Suluhu Hassan, sisi afya, usalama wa mchimbaji ni kitu cha kwanza. Haya mapato nimeyasema kama alivyosema ndugu yangu mkuu wa wilaya, hayana maana kama afya zenu pamoja na uhai wenu utakuwa kwenye riski. Sasa siku za hivi karibuni kwenye mwaka 2021-2022 tumepata kama matukio 8 ya ajali katika eneo la Mirerani, na maeneo mawili katika hayo, kwa maana ya ajali mbili zimetokana na matumizi mabaya na usimamizi wa baruti. Kwa hiyo tukaona hatuhitaji kuendelea na madhara haya ambayo yanatokana na hayo matukio ya kiusalama. Tukaona basi ni vyema tukutane leo tuweze kujadili kwa kina. Tutawapa mada ambazo zitahusika masuala ya kisheria kwanza kwa ujumla wake na kanuni zinazosimamia sekta ya madini, lakini tutatoa mada kuhusu usimamizi wa baruti na sheria zinazosimamia baruti, lakini pia tutatoa elimu kuhusu masuala ya usalama, nini kifanyike ili mgodi wako uweze kuwa salama. Lakini la mwisho tutaongelea swala la utunzaji wa mazingira. Naomba nitumie nafasi hii kuwasisitiza tushiriki vizuri sensa ya mwezi Agosti, tushiriki vizuri kwenye lile swali la dondoo la uchimbaji madini, tujaze vizuri ili tuweze kujua idadi yetu vizuri wa Simanjiro, watu wa Manyara, na wito huu pia nautoa kwa taifa letu lote kwa ujumla, kwa maeneo yote ya uchimbaji, ili tuweze kuwa na idadi kamili ya watumishi.
Sisi watu wa Manyara na hapa Simanjiro tunataka kila mmoja ambaye atashughulika kwenye biashara hii ya madini, iwe ni Tanzanite au madini mengine katika wilaya yetu, kila mmoja aweze kunufaika. Kama ni sehemu ya kufika kwa mama ntilie, na wao waone kwamba watu wamejaa wengi, auze chakula chake vizuri. Kama ni sehemu ya watu wanataka kwenda kuthamini madini yao waende kuyaboresha, basi na yenyewe tuyatazame namna hiyo. Lakini sisi serikali tuje kutazama ile fedha ambayo tunastahili kupata pale namna gani, ule mfumo tunaenda kuweka. Ndio mambo ambayo kila siku wamekuwa wakiyasema. Najua katika mjadala pamoja na mafunzo haya nao watayasema.
Tarik James ni katibu wa chama cha wachimbaji wa madini mkoani humo, anabainisha faida mbalimbali mara baada ya mafunzo hayo.
Mimi naitwa Tarik James, ni katibu wa chama cha wachimbaji mkoa wa Manyara. Tukio la leo kwa kweli ni zuri kwa wachimbaji kwa sababu kitu ambacho tulikuwa tunatafuta sana ni elimu kwa mchimbaji. Elimu mbalimbali ambazo zimekuwa zikisaidia wachimbaji, lakini pia kuwapa ufahamu wa kiutendaji katika kazi zao. Lengo ni kupata kodi sahihi na kukuza uchumi wetu kupitia sekta ya madini. Hivyo hii elimu inayoendelea hapo ndani sasa hivi ni elimu kwanza ya kujua nini maana ya kodi, pili usalama katika maeneo ya kazi, tatu namna ya kufanya kazi katika amani na maelewano na wawekezaji na watu mbalimbali. Kitu ambacho ndio sasa hivi kinaendelea hapo ndani, lakini kikubwa zaidi ni kujua uwajibikaji na sheria za madini za mwaka 2010 na marekebisho yake mwaka 2017 na kanuni zake.
Naitwa Teresia Wapalila, ni mchimbaji wa madini ya Tanzanite ndani ya ukuta wa Mererani Kitalu D. Ni mama mchimbaji mkongwe wa siku nyingi. Hotuba ya katibu mkuu wa Wizara ya Madini imetugusa sana. Kwanza, wengi tulikuwa tunafanya kazi pengine kwa mazoea. Mfano walipozungumzia eneo la mameneja, wengi walikuwa wanateua mameneja kindugu, kifamilia, kiuzoefu, lakini sasa ametueleza kabisa kwamba ili meneja aweze kuteuliwa lazima awe na elimu angalau inayoweza kusimamia shughuli zote za utendaji, sio meneja wa jina. Kwa hiyo kwa upande mmoja tukizingatia yale maelekezo aliyotupa pale ndani, tunaweza tukafanya kazi kwa tija tukishirikiana na mameneja kwa ajili ya usimamizi wa shughuli zote, ulipuzi wa baruti, Usimamizi wa kazi ndani ya migodi, juu ya migodi, mazingira, afya, usimamizi wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya wachimbaji. Kweli alivyotueleza leo, wengi tumeguswa. Hata pale ambapo tulikuwa hatujajikita sana, sasa tutazingatia, kwa sababu elimu hii tulikuwa hatujaipata kwa muda mrefu, pamoja na kwamba mara moja anasisitiza, lakini kumbe sasa tumeona jambo hili la kisheria na tumeliona lina tija. Kwa hiyo tutaifuatilia kwa undani zaidi.
Tuzungumzie kidogo tu soko sasa hivi liko Mererani na ambapo ndio Tanzanite inatoka huku.
Mimi kwa majina naitwa Yasser Noel Kiwanda, ni mmiliki wa mgodi. Sisi kwa kweli kama mimi naomba sana serikali jaribu kuangalia namna gani itawapunguzia kodi ya wafanyabiashara wanaoleta vifaa vya milipuko explosive, kwa sababu wale wakipunguziwa kodi basi na gharama ya ununuzi wa vifaa vya kufanyia kazi itakuwa kidogo chini.